Mpendwa, jeuri yetu ni kwa sababu tunazo nguvu za Mungu. Unahitaji nguvu za Mungu kwa sababu mishale ya adui inayoruka mchana na usiku ni mingi sana, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zitakuepusha na chochote ambacho shetani amekikusudia. Siku moja nilikuwa nimekaa sebuleni kwangu, ilikuwa ni Jumatatu. Tumekuwa na ibada ndefu sana Jumapili. Kwa Jumatatu tukasema tuitumie kupumzika. Tukiwa sebuleni tumekaa mimi na baba, binti yangu wa mwisho alikuwa na miaka kama miaka 7 hivi. Akaniaga, akasema mama, nataka kwenda kucheza jirani kwa shemasi wetu mmoja hivi. Moyo wangu ukaogopa sana. Nikamwambia sawa, kwa sababu pale nyumbani yuko peke yake. Nikamwambia sawa, nenda, lakini hakikisha haupiti njia ya vichochoro, pita njia ya watu wengi. Akaniambia sawa. Basi nikiwa nimekaa ndani, ninasikia kengele za hatari zinalia moyoni. Roho Mtakatifu akanishushia picha ndani yangu, inaitwa maono. Nikaona mtoto wangu anarudi, anapiga kelele, amebakwa. Ni picha ilitokea ndani ya dakika kama 2 hivi. Nikaikemea, nikasema kwa jina la Yesu Kristo ninaikataa. Nikaingia chumbani. Nilipofika chumbani nikaomba tu kama dakika 5-10 hivi, nikamficha ndani ya damu ya Yesu. Nikasema Baba, ninaomba huduma ya malaika juu ya binti huyu, nenda pamoja naye. Natoka sebuleni, kumbuka ni kitendo ambacho kimetokea ndani ya dakika 10. Narudi sebuleni, naona mama mtoto wangu anakuja, anakimbia mbio, analia, anatetemeka, na mama mmoja ameongozana naye. Nikasema nilichokiona ndio hiki. Nimeshika kichwa nasema Bwana Yesu ni nini? Wakati alipokaribia anasema huyu mtoto nimesikia anapiga kelele, lakini wakati anapiga kelele yule kijana alikuwa ameshakimbia, alafu hakukuwa na mtu yeyote amepita. Maana yake ni kwamba wakati nimeingia chumbani nikasema Mungu, ninaomba ukamlinde mtoto wangu, ninakataa kazi za shetani, mkono wa adui hautagusa mtoto wangu, ninamficha na wingu la nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Achilia huduma ya malaika. Malaika alitokea, maana mpaka leo hatujui nini kilimkimbiza yule kijana. Hakumgusa, binti akatoka salama. Nikikwambia kuhusu Roho Mtakatifu, sio vitu nimesoma kwenye vitabu, nina ushuhuda wa maisha yangu ambao nikiongea hapa muda hawezi kunitosha. Roho Mtakatifu ni ulinzi wetu, na kwa sababu hiyo ninatamka wingu la Roho Mtakatifu limfunike mtu mmoja hapa anayesema amina kuliko jirani yake. Unapomaliza mwaka, unapoanza mwaka mwingine, wingu la Roho Mtakatifu liende pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo.